April 26 umeposti clip na Alikiba and then ukaandika King and Prince na kile ki-emoji kile cha Prince. Hii Prince inakuja kama mtoto wa mfalme ambaye tunafahamu Alikiba always ni mfalme.
Mfalme.
Wewe kuwa mtoto wa mfalme ni kwenye engo ipi? Ni kwamba like kuna madogo wengine wapo hapa kwenye game kama wakae pembeni, mtoto wa mfalme ndo huyu hapa sasa.
Hapana, kusema kweli mimi nilikuwa ni tafsiri ya kwamba unajua, nyuma ya Alikiba kuna watu wengi sana. Wasanii wakubwa kama hawa kuwafikia sio kitu rahisi. Unajua keshana tunafanya nao kazi na nini, tunafanya nao production na vitu vingine, lakini mtu kukupa hiyo thamani kama ndugu yake, yani ni kitu kigumu sana. Nitakutolea mfano. Juzi mimi nimetoa wimbo ambao nimetoa au nakata wiki mbili toka nimetoa. Nilivyotoa baada ya kama masaa 4 nataka nipigie simu akaniambia njoo home tufanye challenge ya wimbo wako. Yani imagine mtu kama Alikiba anataka mfanye challenge ya wimbo, challenge. Kwa hiyo kuna kitu ukiambiwa mpaka kinakuuma kwa sababu sasa mimi mbona mtaani, yani mbona kama love imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kabisa yeye anatamani kuna sehemu usogee na anamaanisha hilo jambo. Kwa namna hiyo unakuwa na kila sababu ya kupush, kwa sababu mimi nikisema na feli, yani kuna watu wengi ambao walinisupport, support zao na kwa nimeziua moja kwa moja.
Exactly.
Kwa hiyo iko hivyo, na ukiangalia nilifanya tena wimbo wa pili na hali tulifanya, tukashoot tena video, tukafanya kila kitu, tukanisaidia kwenye kupromote na kila kitu. Kwa hiyo ile love ambayo ananionyesha inanipa sababu ya kujiona kama prince kusema kweli.
Oh yeah.
Lakini sio kwenye lengo la kujishindanisha na watu wengine.
Okay.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.